Sasa maisha ya mtu aliyeokoka pia ni maisha yenye ushahidi. Lile tendo lako la kufanya toba, lile badiliko lililotokea ndani yako, yale mabadiliko yaliyotokea ndani yako hayawezi kukuacha ukanyamaza. Kama umekutana na Yesu aliyekubadilisha, aliyekufanya usitukane, aliyekufanya usiwe mzinzi tena, aliyekufanya usiwe msharati tena, haiwezi kutokea ukanyamaza. Ni lazima utashuhudia. Haleluya. Na sio mpaka uulizwe, lazima tu utasema kwamba mimi nilikuwa kibaka, sasa nimeokoka. Mimi nilikuwa mchawi. Sasa maisha ya ushuhuda ni kutoa ushahidi, ni kusema kile ambacho kimetokea kwenye maisha yako. Na ukiona unaogopa kusema kitu kimoja ambacho kinakuwa kina uhalisia ndani yako, haujapokea badiliko. Umefanya toba bila badiliko. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sikieni niwaambie kitu. Ukiingia kwenye mji yoyote au kwenye mtaa wowote kwa mara ya kwanza, halafu watu wanakuona kwa mara ya kwanza, na kumbe wewe ni labda ni askari, na kumbe wewe labda tuchukulie tu wewe ni askari, ila haujawahi kuambia wale watu kwamba wewe ni askari, na ghafla wanakukuta wewe ndio unavuta bangi mtaani. Unajua watapata shida, si ndio? Kwa sababu hawakujui. Lakini ukitambulisha title yako kwamba mimi jamani, mnayeniona ni askari, halafu watu ukishasema wewe ni askari, watu kuna maisha wanataka wakuone unayo. So wakikukuta umekaa kwenye genge la wavuta bangi, watasimama washangaa, yule si askari, si ndio? Kwa hiyo mtu aliyepokea mabadiliko atashuhudia, atawaambia marafiki zake nimeokoka, atawaambia ndugu zake nimeokoka, na atawaambia namna ambavyo Yesu amemuokoa. Atawaambia vile ambavyo Yesu amekutana naye akabadilisha maisha yake. Kwa hiyo mtu aliyebadilika, badiliko la tatu ambalo mtu anakutana nalo ni maisha ya ushahidi, maisha ya ushuhuda. Na ushuhuda huu uko kwa namna kama sio tatu hivi. Namna ya kwanza ya ushuhuda ni ushuhuda unaokaa ndani yako mwenyewe. Ni kujishuhudia mwenyewe, kujishuhudia wewe mwenyewe, kujishuhudia ndani yako wewe mwenyewe. Naomba tusome sasa waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Unajishuhudia wewe mwenyewe. Hebu sema ushuhuda wangu, sema nitajishuhudia mwenyewe. Una ushuhuda uko ndani yako. Lazima sehemu ya kwanza ya ushuhuda uwe ndani yako wewe mwenyewe, ni kujishuhudia wewe mwenyewe, kujishuhudia wewe mwenyewe. Kama umefika pale, tusomee ule mstari wa 16.